Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, seneta wa Meru Mithika Linturi na mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi wana kibarua cha kusafisha majina yao mahakamani kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Linturi anakabiliwa na mashtaka mapya ya mauaji huku mahakama kuu ikizuia tume ya uchaguzi IEBC kumuidhinisha Sonko kama mgombea wa ugavana huko Mombasa. Kwa upande wake, mwalimu wa shule ya upili alikodai kusomea mbunge Sudi amekanusha kuwepo kwa mbunge huyo katika shule hiyo mwaka 2010. Hassan Mugambi na mkusanyiko wa taarifa hiyo.
Idara ya upelelezi wa jinai DCI imepuuzilia mbali madai yaliyowasilishwa na seneta wa Meru Mithika Linturi kwamba idara hiyo inatumika katika kumchafulia jina. Katika majibu yake yaliyotiwa sahihi na mpelelezi Morris Amwai, idara hiyo inasisitiza kuwa madai ya Linturi yananuia kuingiza siasa katika uchunguzi wa masuala ya kihalifu. Majibu hayo yakielezea kuwa visa vya uhalifu kama vile mauaji kwa kawaida havina makataa ya muda na mshukiwa anaweza kukamatwa wakati wowote. Hapo awali mwanaharakati Michael Makarena aliwasilisha ombi mahakamani akitaka idara ya DCI na ile ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP kushinikizwa kumchunguza na kumfungulia mashtaka Mithika Linturi kwa madai ya mauaji ya mfanyikazi wake na mwendani wake wa kibiashara. DCI ikisema kuwa iwapo uchunguzi huo utaamrishwa, basi maiti za wawili hao huenda zikafukuliwa kubaini kilichowaua.
It is no longer assumption. They have laid out very comprehensively and even annexed documents and annexures that now are actually showing that our petitioner is not just a busybody, but had a hint of what he is trying to bring forth before the public.
Indeed, serious issues are in this matter, and therefore proper investigations need to be done. The DCI, all the investigative agencies are waiting to see what is happening so that we see the conclusion of that matter. And lastly,
Be the truth, the whole truth, and nothing.
Kwingineko, aliyekuwa mwalimu wa shule ya upili ya Highway Martin Maritim ameambia mahakama kuwa mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi hakusomea katika shule hiyo kama alivyodai. Katika kikao kilichoendelea bila ya Sudi kuwa mahakamani, mahakama ilielezwa kuwa jina la mbunge huyo halijawahi kuwa katika orodha ya wanafunzi wa shule hiyo. Mawakili wa Sudi wanadai kuwa mbunge huyo yuko nchini Uturuki akipokea matibabu. Na katika kaunti ya Mombasa, mahakama kuu imesitisha kwa muda tume ya IEBC kumuidhinisha Mike Sonko kugombea kiti cha ugavana katika kaunti hiyo. Jaji wa mahakama kuu John Mutivo alitoa uamuzi huo katika kesi iliyowasilishwa na mashirika ya Haki Yetu, Kituo cha Sheria na Transparency International. Katika ombi lao, mashirika hayo yalikosoa azma ya Sonko ya kuwa gavana wa Mombasa, ikisema kuwa ni kiongozi aliyeng'atuliwa mamlakani kwa misingi ya kukiuka katiba, hivyo basi hafai kugombea kiti hicho. Hatima ya kesi hiyo itabainika Mei 24, ambapo mahakama inatarajiwa kutoa mwelekeo wa iwapo IEBC itakubaliwa tena kumuidhinisha Sonko au la. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.